Sasa hapa ambacho kinatakiwa ni Israeli akae chini na Irani wayamalize, kwa sababu imeshakuwa ni dhahama ama imeshakuwa ni shida kwa raia wengi sana wa nchi Israeli. Israeli waangalie namna wanamaliza hili swala kwa namna ipi, waangalie njia tu wayamalize haya mambo, lakini vinginevyo ubabe na ugumu na kutokusikia kwa viongozi wa Israeli kunawaingiza katika matatizo makubwa raia ambao hawana hatia, na kimsingi viongozi wao wanapambana vita ambavyo raia hawavihitaji, wanapambana vita ambavyo havina msingi kwa upande wao. Yaani raia wa nchi Israeli hivi sasa wanapitia katika manyanyaso na majanga mazito. Taarifa imetoka hii leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 ni kwamba Irani imepiga kombora lingine kwa siku ya hii leo pale katika mji wa Tel Aviv nchini Israeli. Na kama ambavyo natazama hapo, moto mkubwa umezuka, lakini pia taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba raia zaidi ya 15 wamepata majeraha makubwa kweli kweli, kwa maana wamejeruhiwa, na huku wengine bado taarifa zao hazijatambulika zaidi, kwa maana yake bado hawajatoa taarifa zaidi kama kuna vifo ama la. Na kama ambavyo nafahamu ya kwamba Israeli vifo vikitokea wao huwa hawatangazi, kwa maana yake hivi ni kimya kimya, juu kwa juu, viongozi ndio wanafahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndio maana mtazamaji, nimeanza nikasema ya kwamba Israeli wakae chini ya Irani wayamalize haya mambo, haiwezekani wao kila siku ni kuokoa watu, wao kila siku ni taarifa mpya kwamba vifo vimetokea, wao kila siku ni taarifa watu wamejeruhiwa tu. Haiwezekani ikawa ni wao kila siku wanaponza raia. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa nchi ya Israeli, aangalie namna gani anaokoa raia. Kuna watu hawana shida kabisa, raia wanajiishia maisha yao tu, lakini unashangaa walipokaa bomu limetua, huna ili wala lile, unashangaa mtoto wako katuliwa na kombora. Mtazamaji, hebu angalia, navuta picha wewe kama ni raia ama mzazi ama mtu tu wa kawaida ambaye unaishi hapo, nyumba yako tayari imepigwa na kombora, familia yako imo ndani. Nini hasa ambacho kitatokea zaidi ya majonzi na maumivu makubwa katika moyo? Ni ngumu sana kuwalaumu Irani wakati uongozi ndio umesababisha. Kwa hivyo raia wengi unakuta wanalaumu uongozi ndio chanzo. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.